Angaliwi.
Na kwingineko ni kwamba hali ya huzuni imeikumba familia moja katika kijiji cha Wamwangi huko Gatundu Kusini, ambayo wapendwa wao walipoteza maisha katika jengo lililoporomoka katika kijiji cha Kiringiti mnamo Jumatatu ya tarehe 26 mwezi Septemba. Wakiongozwa na Jane Njoki pamoja na Lucy Wambui, wanafamilia hao walilaumu ufisadi unaosisitiza na wauni wagumu katika idara za ardhi na makazi kwa fujo ambazo sasa ni mzozo katika kaunti ya Kiambu. Wakizungumza nyumbani kwao, wanafamilia hao walichukua suala la uongozi wa kaunti kwa kushindwa kufuatilia kwa makini na kusimamia ujenzi ambao baadhi yao umeporomoka na matokeo yake kuwapelekea wengi makaburini.
Na kama watatusaidia masisi, kwa sababu anything watakapoona, kwa sababu siwezi nikapatia county government condition, vile watafeel wataweza kutusaidia.
Na sisi tuko na huzuni sana hapa nyumbani kwa sababu tuko na pengo, tumewachiwa shinda. Mamake huyu Wanjiru ndiye alikuwa anasaidia mama zaidi zaidi, kwa sababu mama hakuna kazi anaweza fanya, mikono yake hata kuvua nguo hawezi. Yeye ndiye alikuwa anamwandikia mtu ili amsimamie kwa kuosha nyumba, kufanya kazi yote ya nyumba.
Saidia wazazi na lakini hawayuko tena. Tufanye nini? Siwajue vile watafanya. Ndio wajue nyumba ikijengwa inaanza chini na ikaenda mpaka juu na ikabomoka. Kwa nini? Walikuwa wapi? Na mwenyewe, hata mwenyewe alikuwa wapi? Nyumba ikifika juu na ikawekwa mabati alafu ikaboromoka. Ni kwa nini?